Hayo masala ya majazi. Kuna kitu nitapenda kukieleza ili tuwe wazi zaidi, ama ili sura hii ieleweke vizuri, maana hili somo kidogo kuna ugumu. Kuna kitu masdar, alafu kuna madhhar. Kuna masdar ama kuna madhhar. Na hili suala tukilielewa tofauti baina ya madhhar na masdar, maana haya ni katika matatizo makubwa ambayo kwamba yanatokea wakati wa isnadul af'al, wakati wa kutegemeza vitendo. Mimi kitendo hiki nakitegemeza kwa fulani kwa maana gani? Sasa naeleza kwamba kuna masdar na madhhar. Masdar ndiyo asli ya kila kitu ambayo kwamba ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiyo masdar ya kila kitu. Mwenyezi Mungu ndiyo muumba, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuruzuku, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuhuisha, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kufanya kila kitu. Lakini kuna madhhar. Sasa hapa kwenye madhhar ndipo napotaka tueleze katika isnadul af'ali, katika kutegemeza kitendo, lazima ufahamu kwamba masdar ni Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuumba. Lakini yule Isa alayhi salam anaposema akhluqu, yeye ni madhhari tu, yani ni sura ya dhahiri tu, inaonekana kwamba yeye ndio yuwaumba, lakini Mwenyezi Mungu ndio anayeumba. Ndio manake akasema biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Alafu wa ubriul akmaha, na waponya vipofu wa asili, kwa sababu kuna ama ni vipofu ambao kwamba wamepofuka macho baada ya kuwa wanaona, lakini akma ni mtu ambaye kwamba amezaliwa hivyo. Nabii Allah Isa alikuwa anaweza kumponya. Wal abrasa, na watu wenye mbalanga naweza kuwaponya. Angalia, sisi tunafahamu Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuponya, lakini Mwenyezi Mungu ni masdar, ndio asili. Isa ni madhhar, kidhahiri unamuona ni yeye anayefanya, lakini hakikatan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uhyi almauta, na huisha wafu. Vipi? Biidhnillah, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Si hivyo tu, naweza pia kuambia mmekula nini huko kwenu na mmeweka akiba gani. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, naweza kuambia mnachokula na mnachokiweka akiba. Haya yote haya ni masala ghaibu. Siwezi mimi kujua kwamba wewe nyumbani kwako umekula nini au umeweka akiba gani, ni masala ghaibu. Lakini anayefanya Nabii Allah Isa biidhnillah, Mwenyezi Mungu ndio alompa ufunuo huo. Kwa hivyo sasa hakuna ubaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametegemeza kitendo cha kuumba, kitendo cha kuponya kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, kitendo cha kuhuisha kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Hali Mwenyezi Mungu ametegemeza. Kwa hivyo hakuna ubaya binadamu anapokuja akasema ya Isa ahi maiti, ewe Isa muhuishe maiti yangu, washfi maridhi, na mponye mgonjwa wangu. Si kwamba mtu akisema hivyo itakuwa ni mushrik. Hapana, Mwenyezi Mungu tayari ndio ameanza kutegemeza vitendo hivi kwa Mwenyezi Mungu. Lianna Allah Ta'ala ajaza dhalika, Mwenyezi Mungu ndio aliojuzisha. Sasa tunaposema kwamba Isa niponye mgonjwa wangu ama muhuishe, je, Isa ndio mwenye kufanya hivyo? Hapana, Isa anafanya biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitatoa mfano mwingine ili tuelewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunafahamu inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku. Lakini ndani ya Qur'ani tunapata pia kumbe viumbe wanaweza kuruzuku. Katika surati Nisa aya ya 8, wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakinu farzuquhum minhu waqulu lahum qawlan ma'rufa. Wa idha hadara alqisma, wakihudhuria qisma, kigawanyo kile cha mirathi, ulul qurba, watu wa karibu, wal yatama, mayatima, wal masakinu na maskini, wakihudhuria ndo nini? Farzuquhum, waruzukuni. Haya, sisi huku tunaambia kwa Mwenyezi Mungu inna Allahu arrazzaqu dhul quwwati almatin, kisha huku tunaambia kwamba sisi pia tunaweza kuruzuku. Sasa hapa linakuja suala la isnadul fi'l, kutegemeza kitendo. Kitendo hiki Mwenyezi Mungu amekitegemeza kwetu kwa maana gani? Kwa maana sisi ni madhhar na Mwenyezi Mungu ndio masdar, kwa sababu neno ar-Razzaq ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Sifa ya Mwenyezi Mungu ikiwa ni sifa dhatia, basi hiyo itakuwa ni Mwenyezi Mungu tu peke yake, hashirikishwi na mwingine. Lakini inapokuja kwenye fiilia huku sasa, sisi binadamu tunakuwa ni madhhar.
Na Mwenyezi Mungu anabaki kuwa ni masdar. Na mifano kama hii ni mingi kweli kweli, haina mifano katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano pia katika hadithi, sisi sote tunafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuondosha matatizo, lakini riwaya inakuja man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Na riwaya hii ipo katika Sahih Muslim kwamba man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumuondoshea muumini kero, wa man yassara ala mu'sirin, mwenye kumfanyia wepesi mtu mwenye uzito. Sisi sote tufahamu kwamba mwenye kuondosha makero ni Mwenyezi Mungu, mwenye kuwafanyia watu wepesi wenye uzito ni Mwenyezi Mungu. Lakini mbona sisi tunaambiwa pia tunaweza kufanya? Aha, tunakuja kwenye masala ya kutegemeza vitendo sasa. Mwenyezi Mungu ndio masdar, lakini wewe binadamu ni madhhar. Tuko vizuri sana eh? Wewe binadamu ni madhari tu. Kwa hivyo wewe huna uwezo, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo. Sasa tukishafahamu haya, tunakuja kwenye Sahibul Barzanji, faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'iri biidhnillahi ta'ala. Ewe mwenye wewe ambaye kwamba ni sababu ya watu kuokolewa na moto wa Jahannam biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani hili litakuwa limefahamika uzuri. Sasa hapo tunasonga na kipengele kingine, ya ghiathi ya maladhi fi mulimmati lumuri. Hapa napo Muhammad Bacho akasimamisha moto ambao kwamba usiokuwa na mwanzo wala na mwisho. Tumsikie tafsiri yake. Sasa hapa masala haya tushaeleza, masala ya majazul aqli na masala ya kutegemeza vitendo. Kwanza hapa kuna makosa kilugha, sio ghayathi. Mwenyezi Mungu haitwi ghayath, Mwenyezi Mungu ni ghiyath. Hapa aliposema kwamba maana ya al-ghayath ambayo kwamba ametoa katika kitabu hicho cha Ibn Taymiyyah, tumsikie,
Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu hichi Ar-Raddu ala al-Bakri katika ukurasa nambari 42, maana ghayath. Sikiza maana ghayath, anasema almudriku liibadihi fi shadaid, ni yule mwenye kuwadiriki waja wake pindi wanapofikwa na shida.
ni ghiyath. Kwa sababu hapa nitaeleza masala mawili. Swala la kwanza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa al-ghiyath, ambaye kwamba al-mudriku liibadihi fi shadaid, ni mwenye kuadiriki waja wake katika shida. Hii ni katika maana ya al-ghayath hakikatan kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukija hapa kwenye Sahibul Barzanji akisema ya ghiyathi, sio ghayathi, tuchungeni irabati hizo za lugha, ni ya ghiyathi, ewe ambaye kwamba ni sababu ya mimi kupata msaada, ya maladhi, ewe kimbilio langu, fi mulimati umuri, katika mambo yenye kuumiza, katika mambo makubwa. Sasa hapo kuna shirki wapi? Hakuna shirki. Kwa sababu gani? Katika mambo ambayo kwamba yenye kuumiza katika mulimati umuri ni adhunub, ni madhambi. Madhambi ni katika mulimati umuri. Naeleza hili ili tuelewe. Madhambi ni katika mulimati umuri, ni katika mambo ambayo kwamba yenye kuumiza. Sasa madhambi yakikufika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuelekeza uende wapi? Walau annahum idh dhalamu anfusahum jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasulu lawajadu llaha tawwaban rahima. Bas, intaha almawdu. Ukielewa hivyo utakuwa huna shida, huna tatizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakueleza kwamba ukipatwa na shida umemwasi Mwenyezi Mungu, na hakuna swala kubwa linalosumbua nafsi kama hilo. Ufanya nini? Mwende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuombee msamaha. Kwa hivyo ya ghiyathi ya maladhi fi mulimati lumuri, hakuna shirki. Sasa hapa pia kuna suala lingine ambalo kwamba limempa ishkali sana ndugu Muhammad Bacho, ni suala la istighatha. Yeye Muhammad katika hiyo klipu aliyefuatilia utampata yosema kwamba istighatha inagawanyika vigawanyiko viwili.
Kuna istighatha ambayo kwamba ni mashrua na kuna istighatha ambayo kwamba ni al-istighathatu shirkia kama alivyoeleza yeye, na akasema hiyo al-istighathatu shirkia, istighatha ya kishirki ndio ambayo kwamba ipo katika Barzanji. Sasa kwanza tueleze kwanza taarifa, maana ya istighatha ni nini, kwa sababu tulieleza siku ile kwamba wa indahum min jumlati almardudi an tudkhala alahkamu fil hududi. Katika makosa ni kuingiza hukumu katika taarifa. Lazima kwanza ueleze taarifa, ili ukishaelewa ile taarifa ya kila kitu ndio utaelewa maana yake, kwa sababu tutaenda mbele kisha baadaye tutakwama kwa sababu kile kitu hatukifahamu. Na wenyewe wenye mantiki wanasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, ukihukumu kitu ni far'i katika tasawuri yake. Kwa hivyo wewe ukikosea katika tasawuri, basi ufahamu kwamba hukumu lazima utakosea. Kwa hivyo ukiwa hujui maana istighatha, basi lazima katika hukumu utakosea. Nitatoa taarifa hapa ambayo kwamba ameeleza Fadilatul Allama As-Sayyid Hassan bin Ali As-Saggafu katika kitabu chake hiki Majmuu Rasail As-Saggaf. Katika kitabu hiki kuna risala ndogo ambayo kwamba inaitwa Al-Ighathatu bi Adillatil Istighatha. Anaeleza taarifa istighatha ni hivi: Al-istighathatu, istighatha hiya talabu, ni kutaka, minan nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qabla wafatihi, kabla ya kufa kwake, au baada wafatihi, ama baada ya kufa kwake, an yad'u Allah ta'ala, akuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi talbiyati hajatin, katika kuitikiwa haja, lisahibil haja, kumwenye haja. Hiyo ndio istighatha. Istighatha ni kutaka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa ama baada ya kufa, na haya tutaeleza kwa dalili zake. Akuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuitikiwa haja kwa mwenye haja. Kwa hivyo hapa Sahibul Barzanji anaposema ya ghiathi, hapa si kwamba ni hakika. Hapa hili neno limetegemezwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika njia ya majazi, katika njia ya majazi, kwamba hapa anakusudia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amuombee kwa Mwenyezi Mungu, si kwamba yeye mtume ndo ampe. Ndio tunakuja hapa kwenye maana ya hakika ya istighatha. Na hili masahaba pia walilifanya wakati wa enzi za uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahihul Bukhari katika mlango wa istisqai. Yule sahaba mmoja ambaye kwamba alikuja siku ya Aljumaa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya khutubu, akamwambia ya Rasulullah, ukame umezidi huku, wanyama wafa na ukame, mimea inakauka na ukame, basi tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshie mvua. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mvua likanyesha wiki nzima kama riwaya inavyoeleza. Basi tena maji yakawa ni mingi. Juma alofuata, wiki iliyofuata, yule bwana akaja tena kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, huko tena sasa tuko taabani, mvua imezidi, manyumba yanaporomoka, vitu vinaharibika, tuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mvua ifanya nini? Isimame. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaomba tena, mvua likasimama. Hadithi ni sahihi, ipo katika Sahih al-Bukhari. Sasa hapa hii ndio al-istighatha. Sasa istighatha ni kutaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akuondoshee shida ama akutatulie tatizo. Sasa hili ukilielewa utakuwa huwezi kupata taabu ya hapa ya ghiathi. Sasa yeye anachukua hii istighatha ambayo kwamba kwa maana ya kumtaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuombee, anaenda kuleta kule alghiathi, ambalo kwamba hii ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba almudriku liibadihi fi shadaid. Bwana Mtume anawaja Mwenye waja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya yote ni matatizo ya kilugha. Maana katika lugha mathalan ukisema neno annasbu, annasbu kwa watu wanahau wanaelewa kwamba neno hili maana yake ni kunasibisha, ni kutia fataha. Lakini neno hili hili ukija kwa ulama al-aqida, wanaochuoni wa aqida, ukisema hadha ar-rajulu fihi annasbu, ana nasbu. Nasbu maana yake kwa ulama al-aqida au ulama al-kalami, maana yake ni mtu ambaye kwamba anamshukia Bwana Mtume na masahaba zake, ima kumchukia kwa direct ama kwa indirect, lakini anaitwa ana nasbu. Ndio tutasikia kuna watu ambao kwamba wanaitwa nawasib, mfano kina Ibn Taymiyyah na watu wake na kundi lake, hawa wanaitwa nawasib, ulamai wanawaita hivi. Kwa sababu gani? Wanachuki na Ahlul Bait. Neno hilo hilo huku anasbu ni kutia haraka, anasbu huku ni ina maana nyingine, na katika lugha pia ina maana nyingine, lakini neno ni hilo hilo, lakini tafsiri imetofautiana kulingana nini na istimalat. Mfano tunakuja neno qala. Qala katika lugha ina maana ya kusema, lakini qala katika lugha pia ina maana ya kulala, qailula, usingizi ule wa qailula. Ukisema qala yaqulu ni kusema, qala yaqilu qailulatan. Hizi zote ni istimalati za lugha ambazo kwamba zinatofautiana hapa kwenda katika sehemu nyingine. Tukisema neno rafu katika lugha ama katika nahau, rafu ni kurufaisha neno, kutia dhumma. Lakini ukija kwa ulama ulfiqhi ukisema rafu maana yake ni kuondosha, huwezi kusema kurufaisha. Kwa hivyo neno hili hili limekuwa tofauti huku na kule. Kwa hivyo istighatha, hili neno ukilitegemeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisema al-ghiyathi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni hakika, lakini neno hili hili likija kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam linakuwa ni bimaana nini? Akuombea kwa Mwenyezi Mungu. Ni haya haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni masdar, alafu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni madhhar. Kwa hivyo sasa yeye Muhammad Bachu akasema utaenda vipi kumwomba maiti katika kaburi? Na hapa pia tushaeleza katika halaka zile zingine ambazo kwamba zilipita upotoshaji. Hakuna mtu ambaye kwamba yuwaomba maiti, ni mtu anaenda kwenye kaburi la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutaka amuombee, ama mtu anamwambia Mtume amuombee. Je, Mtume yuko hai ama yuko hai? Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai, amekufa lakini ni ameghibu tu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba al-anbiya'u ahyaun fi quburihim yusalluna. Al-anbiya'u, manabii, ahyaun, wako hai, fi quburihim, katika makaburi yao, yusalluna, wanaswali. Manabii wako hai. Na katika hili Al-Imamu Suyuti rahmatullahi alayhi ameandika kitabu Imbaul Adhkiyai Bihayatil Anbiyai. Ni kitabu ambacho kwamba kinapatikana katika Al-Hawi lilfatawa ya Al-Imamu Suyuti. Na katika hicho kitabu chake anasema kwamba hayatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uhai wa mtume sallallahu alayhi wasallam, fi qabrihi, katika kaburi yake, huwa wasairul anbiya, yeye na baki ya mitume, maalumatun indana, hilo linafahamika kwetu qat'iyan, ilman qat'iyyan, yani hilo halina mizozo. Lima qama indana min aladillati fi dhalika, kulingana na dalili ambazo kwamba zilizotusimamia, watawatarat biha alakhbaru dalatu ala dhalika, na dalili ni mutawatiri suala hilo. Waqad alafa al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala, na al-Imam al-Baihaqi ameandika juz'an fi hayati al-anbiya alayhim salatu wassalamu fi quburihim, ameandika juz'u kitabu hiki katika uhai wa mitume alayhim salatu wassalam. Tunaeleza suala la uhai wa mitume ili tukija huku kwenye masala ya istighatha, je, kumwomba istighatha mtume baada, maana kabla ya kufa tumeeleza hadithi ile katika Sahih Bukhari. Je, baada ya kufa haifai? Hapo ndipo napotaka kupathibitisha. Kwa hivyo hilo ili kulifahamu lazima kwanza tufahamu, je, mitume wako hai ama wamekufa?
Mitume wako hai. Al-Imam As-Suyuti akaendelea kunukuu maneno ya Al-Imam Al-Baihaqi, baada ya hapo akanukuu maneno ya Ibn al-Qayyim. Na kwa faida tu, Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, ni katika mashekhe wenu wakubwa. Waqala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim fi kitabi ar-Ruhi, katika kitabu Ar-Ruhu, ni katika vitabu vya Ibn al-Qayyim maarufu. Saha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, anna al-ardha, kwamba ardhi, la taakulu ajsada al-anbiyai, haili viwiliwili vya mitume. Wa annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye mtume, ijtamaa bil anbiyai, alikusanyika na mitume, lailatal israi, usiku wa Israi, fi baitil maqdis, katika Baitul Maqdis, wa fi samai khususan bi Musa, katika mbingu hasa hasa alikusanyika na Nabii Allah Musa. Waqad akhbara, na hakika ametolea habari, bi annahu, kwa kuwa ma min muslimin yusallimu alayhi, hakuna mtu yoyote muislamu anayemsalimia, illa radda Allahu alayhi ruhahu hatta yarudda alayhi salam, isipokuwa Mwenyezi Mungu huwa kashamrejeshea roho yake na anamrejeshea salamu. Ila ghairi dhalika mimma yahsulu min jumlatihi alqat'u bi anna mauta al-anbiya'i. Anasema na mengine isiyokuwa hayo, hapa ndo ninapopataka, ambayo kwamba yanaonyesha kwamba bi anna mauta al-anbiya'i, kufa kwa mitume, inama huwa raji'un, hilo la kufa mitume linarejea an ghuyibu anna, yani umeondoshwa tu kwetu sisi, bihaithu, kwa namna la nudrikuhum, hatuwaoni sisi, hatuwadiriki. Wa in kanu mawjudina ahya, wako hai. Wadhalika, na hilo kalhali fil malaika, ni kama hali iliyoko kwa malaika. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Ibn al-Qayyim katika Ruhu. Fa innahum ahyaun mawjuduna, malaika wako hai, wanaonekana, wanapatikana, wala narahum, lakini hatuwaoni. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai, ama kufa kwao ni kama Ibn Qayyim alivyoeleza, yani ni wameondosha tu, sisi hatuwaoni kama malaika vile tulivyokuwa hatuwaoni, lakini wako. Kwa hivyo hata hivyo hivyo mitume hatuwaoni, lakini wako. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, na istighatha na mitume sallallahu alaihi wasallam ni kitu ambacho kwamba kinafaa, wala hakuna mushkil, wala humuombi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unamuomba mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala humuombei. Sasa hili suala la istighatha nadhani halina ishkali na lina dalili nyingi. Inshallah tukiwa hai tukija kupata wasa tutaeleza masala ya istighatha kwa upana zaidi na kwa urefu. Lakini masala ya istighatha si kumuomba mtume, ni kumuomba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukielewa hivyo utakuwa huna ishkali hapa ya ghiathi ya maladhi fi mulimmatil umur. Mpaka hapa insha Allahu Ta'ala nadhani tutakuwa tumelifahamu hili suala vizuri. Sasa ukilielewa hili, tunakuja kwenye maneno mengine. Katika maneno mengine ambayo kwamba Muhammad Bacho ameyakosoa mno ni maneno yaliyoko katika Maulidu Sharafil Anam. Yeye amesema ni maneno ya Barzanji, lakini si ya Barzanji hakikatan, ni maneno yapo katika Maulidu Sharafil Anam. Wapi? Assalamu alayka ya mahiya dhunub, assalamu alayka ya mahiya dhunub, amani iwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Msikieni alivyofasiri, yeye ndo alivyofasiri, mimi sifasiri hivyo, yeye ndo alivyofasiri, msikieni.
Assalamu alaika ya mahi dhunubi, salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho kitabu hicho hapo. Maki atatabu kukaa kwenye mikono ya mtu mwenye kujifahamu. Mtume anafuta madhambi, hasi mambo kanisani haya. Si mnafahamu nyinyi? Nipe, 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 bado sijamaliza. Mnafahamu nyinyi? Huyu anasema assalamu alaika ya jalil kurubi, amani iwe juu yako ewe mwenye kuondosha tabu zote duniani. Kitabu gani hichi? Barzanji. Ni Mungu mtu huyu.
Yeye amefasiri kwamba assalamu alayka ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufuta madhambi. Sisi tulisema toka mwanzo kwamba alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, ukikitolea hukumu kitu hiyo ni far'i katika tasawuri yake.
Na pia siku za nyuma tushasema sana, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni wangapi ambao kwamba wanakosoa neno ambalo kwamba liko sawa, lakini tatizo inakuwa ipo katika fahamu yake. Qad yuhramu almazkumu riha aladhfari walfamu adhban ma liajli dharari. Sasa hapa nataka tueleze ili tuelewe. Tushaeleza tayari toka mwanzo wa halqa masala ya almajazu alaqli. Sasa kama wewe mtizamaji ulikuwa upo makini katika kueleza kwetu na ulinukuu na kuziandika zile nukta ambazo kwamba tuliziandika hapa, huwezi kupata tabu. Ya mahya dhunub, ya mahya dhunub, si mwenye kufuta madhambi. Hiyo tafsiri ni majongo. Sasa hapo ukishafasiri makosa, ndipo hapo unapoanza kuwatukana watu na kuwatia watu katika shirki na kusema kwamba katika Barzanji mtume anaombwa asamehe madhambi na hivi na vile na maneno mengine ambayo kwamba hatuna haja ya kuweka yasikilizwe, maneno ambayo kwamba taban hayana maana. Lakini tunaeleza kwamba mtume haombwi asamehe madhambi. Ya mahya dhunub, maana yake ambayo kwamba ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi. Kwa hivyo hapa isnadul fi'li ila nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni isnadun majaziyun alaqatuhu as-sababiyya, ni kama kusema bana al-amiru al-madinata, ni kama kusema bana al-amiru au bana ar-raisu al-madinata. Hiyo ni majazun aqliyun alaqatuhu as-sababiyya, hii ni sababu tu, si kwamba mtume ndio mwenye kufuta madhambi. Nadhani hili tushalielewa kwa sababu tushaeleza kwa upana mwanzo wa halqa masala ya almajazu alaqli. Kwa hivyo ndugu yangu Muhammad Bachu, hilo kalirekebishe. Kama ulikuwa huelewi, kama ulikuwa hufahamu, basi hilo kalirekebishe, kwa sababu wao umesema kwamba watu wanaambia kwamba hamjui shirki, ukasema kwamba nyinyi msome toka thalathatul usul mpaka kitabu tauhidi kama ulivyoeleza mwenyewe, alafu mkawa hamjui shirki. Sasa wewe umesoma tu thalathatul usul, na thalathatul usul sote tufahamu ni vitabu visandwich tu vidogo vidogo. Kitabu tauhidi taban ni kitabu ambacho kwamba ghairu daqiq, ni kitabu ambacho kwamba ndani yake kuna hadithi maudhua, kuna hadithi dhaifa. Hatupo katika kueleza hivyo vitabu, lakini ufahamu kwamba Ashekhu Albarzanji si kusoma tu thalathatul usul na kitabu tauhidi. Ashekhu Albarzanji alikuwa ni mufti sadatu Shafiia katika Almadinatul Munawwara. Huyo alikuwa ni mufti na amezikwa katika Baqiul Gharqad. Sasa je, wewe uliosoma vitabu hivi usulu sijui nini vi sandwich, una watu wakiwaambia hujui shirki unakuwa mkali. Sasa je, kina Barzanji ambao kwamba walisoma mpaka wakafikia daraja ya kuwa mufti ndani ya Almadinatul Munawwara, itakuwaje akawa hajui shirki? Hilo wewe ulifikiri? Ama ni ile msemo ambao kwamba wasemao Waswahili kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mtungu, si ndio? Mwingine sawa, Barzanji mufti huyu ukimwambia hajui shirki yeye sawa, lakini uwe unaosoma zitabu hizo zidogo zidogo ukiambia hujui shirki inakuwa ni zitazi kubwa. Kwa hivyo hilo ulifahamu. Kama ulikuwa hujui masala ya almajazu alaqli tushakufundisha. Kwa hivyo uelewe hapo, assalamu alayka ya mahya dhunube, si kwamba mwenye kufuta madhambi. Mtume hafuti madhambi, wala hakuna ambaye kwamba anaitakidi kwamba mtume anafuta madhambi. Mtume ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi. Mtume hafuti madhambi, mtume ni sababu. Na kariri tena na kurudia na maneno yangu yanukuliwe kwamba mtume hasamehi madhambi, mtume ni sababu ya kusamehi madhambi. Sasa ukishalifahamu hilo ndugu yangu, taraja, usione uzito, usiwe kama yule anazatun walau tarat. Kuna kisa kile maarufu, watu wawili walikuwa wanatembea jangwani, wakaona mbele kule kitu kivuli hivi kwa mbali kama cheusi hivi cha black. Sasa mmoja akasema yule itakuwa nkurabu, kurabu kunguru. Mwingine akasema la, yule atakuwa ni mbuzi. Mwingine akasema nkurabu, huyu akasema itakuwa mbuzi. Basi ikawa wanashindana nkurabu mbuzi, wakasema lakini hakuna shida, hata tusonge, tukifika karibu utamuona, kama nkurabu ataruka, kama mbuzi utamuona. Basi wakenda wakenda mpaka waliposikilia pale karibuni, yule akaruka. Kaambia sasa umeona, si nikwambie nkurabu yule.
Basi yule mwenzake akamwambia anazatun walau tarat, huyu ni mbuzi tu hata kama ameruka. Yaani mbuzi anaweza kuruka, lakini ni ushindani tu kwamba huyo hata kama ameruka ni hivyo hivyo, ni mbuzi tu. Kwa hivyo usilazimishe kwamba hata kama kuna almajazu alaqli hivyo hivyo ni shirki tu, itakuwa ni kama huyu sasa anazatun walau tarat, huyu ni mbuzi tu hata kama ameruka, hata kama mkiniambia vipi mimi sikubali. Kama ni ushindani tu wa emotions na mazaji, endelea. Lakini kama ni rajulun ambao kwamba unatafuta haki na ni talibul ilmi na da'i, uelewe hivyo, usiendelee kuwatukana watu wala kuwahujumu watu na kuwakufurisha. Ni swala zito sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtoa Muislamu katika Uislamu na kumtia katika shirki. Kwa ya mahia dhunubi, si kwamba ni mwenye kufuta madhambi, ewe ambayo kwamba ni sababu ya sisi kufutiwa madhambi. Nyingine ni hii, assalamu alayka ya jali alkurubi. Hapa napo akatoa maneno ya kashfa, maneno kwamba yeye mtume anaondosha matatizo, akatoa na aya za Qur'ani, lakini haya yote hatutaki kueleza, ambalo kwamba nataka kumthibitishia ndugu mpenzi mtizamaji kwamba ya jali alkurubi ushaelewa tayari. Kama ushaelewa somo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, somo la almajazu alaqli. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam si kama anavyofasiri Muhammad Bachu hapa, kama mlivyomsikia kwamba ya jali alkurubi kwamba ni mwenye kuondosha matatizo, ewe ambaye kwamba ni sababu ya sisi kuondoshewa matatizo. Na tueleleza toka mwanzo, hakuna matatizo na shida kubwa kama sisi kusamehewa madhambi, ete kama sisi kuwa na madhambi. Madhambi ni katika shida, tabu ambazo kwamba zenye kuwasumbua waja katika nyoyo zao, lakini Mwenyezi Mungu kasha kutuambia walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfar lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahima. Mwenyezi Mungu kashatuambia wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, kwamba sisi hatuangamizi kutokamana na madhambi ambayo kwamba yanafanywa katika ardhi kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume hapo sio ya ajali alkurub, sio sababu ya sisi kuondoshea haya matatizo, sio sababu ya sisi kuondolewa haya majanga ya kutokugharikishwa kwa sababu ya madhambi. Kwa hivyo Mtume ni jali alkurub, masdar ni Mwenyezi Mungu, Mtume ni madhari, yeye ni sababu tu, sio hakikatan yeye ndio mwenye kuondosha matatizo. Yeye ni sababu tu, kama Waswahili wanavyosema kwamba riziki yatoka kwa Mola, waja ni sababu. Hivyo hivyo anayeondosha matatizo hakikatan ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanabaki kuwa ni sababu. Nadhani mpaka hapa itakuwa zile shubha ambazo kwamba zote ambazo kwamba amezieleza Muhammad Bachu katika ile klipu ya shirki iliyoko katika Barzanji, nadhani zote ndugu mpenzi mtazamaji ushazifahamu kwamba hakuna kitu ambacho kwamba anaweza kujifichia tena. Maana yake ilikuwa ni kijichaka tu kidogo, kuna yale majani yale ambayo kwamba hutumika mboga, matembele yale, huwezi kwenda ukajificha pale watu wasikuone. Ukijificha pale utaonekana tu. Kwa hiyo hicho kijichaka ambacho kwamba ulikuwa umejifichia tushakipiga moto, hakuna tena kichaka cha kujificha, wala hakuna tena kitu ambacho kama unaweza kuwababaisha watu. Tushaeleza masala ya jali al-kurubi, ya mahi ya dhunubi na masala yote tushaeleza, masala ya almajazu al-aqli, sijui masala ya watu wa maulidi wanamuomba mtume awasamee madhambi. Hakuna hayo masala, hayo ni masala ya uzushi ambayo kwamba yametokana na sababu ya Muhammad Bachu kuto kufahamu lugha, na kuto kufahamu lugha ndipo ambapo kwamba kumempelekea kutukana watu, kwa kufurisha watu. Haya ni kama yale tulioeleza kwamba wakam min aibin qawlan sahihan, ni wangapi ambao kwamba wanakosoa neno ambalo kwamba liko sawasawa, wa afatuhu min alfahmi saqimi, na tatizo lake lipo katika fahamu yake ambayo kwamba ni gonjwa. Mpaka hapa nadhani masala ya Barzanji yatakuwa yamalizika. Ndugu mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia ili tuweze kuelewa masala mengine ambayo kwamba aliyatupa, masala ya kwamba shirki iliyoko katika Burda, shirki iliyoko katika Burda ndiyo halqa ambayo kwamba itafuatia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.